Tumekutana hapa Wizara ya Kilimo kudiskasi na kampuni ya bia Tanzania Breweries namna tunavyoweza kushirikiana katika kuwasaidia wakulima wetu hapa nchini. Tunatambua na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba sisi Wizara ya Kilimo lazima tushirikiane na Wizara ya Viwanda, lakini pia sekta binafsi katika kuhakikisha tunahamasisha uzalishaji kwa upande wa wakulima wetu wa Tanzania, lakini pia tunawajibika katika kuwasaidia kupata masoko ya uhakika. Lakini pamoja na wataalamu wetu wa wizara na idara nyingine za serikali tumekuwa na mjadala mzuri na tumeona kwa mfano upande wa mahindi, wakulima wetu sasa hivi wana ziada ya tani 810,000, bei imekuwa chini. Kwa hiyo kama idara ya bodi ya mazao mchanganyiko wangeliona hili mapema wakakaa na TBL, unaona TBL kwa mwaka unaokuja na sasa hivi TBL wanataka kujenga kiwanda Dodoma ambacho kitakuwa kina ukubwa sawa na viwanda vinne vya bia nchini walivyonavyo, lakini kiwanda kimoja hiki cha Dodoma. Kwa wenzetu wa bodi ya mazao mchanganyiko tutawataka na sisi tutalisimamia hili kuhakikisha wanakaa na TBL wanaangalia mahitaji ya TBL kwenye upande wa mahindi, maana wao wanasema mahindi tunao wakulima wetu wanaozalisha hayana shida, lakini kuna specifications za namna ya kusaga. Sasa bodi ya mazao mchanganyiko mngekuwa mmekutana na hawa mapema mkapata hizo specifications, zile mashine zenu za kusaga ambazo mnazo kwenye mikoa mbalimbali, Iringa, Dodoma, Mwanza, hizi tani 16,000 ambazo wanahitaji mngekuwa mmeshawapelekea. Na kwa kufanya hivyo nyinyi kama bodi ya mazao mchanganyiko mmetimiza wajibu wenu, lakini mmeisaidia serikali kuwasaidia wakulima na soko la uhakika la mahindi. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo tumekubaliana kwamba sasa tutakuwa na kikao kingine kikubwa zaidi ya hiki kuangalia mkakati wa kuwasaidia wakulima wa mahindi, mkakati wa kuwasaidia wakulima wa mtama, mkakati wa kuwasaidia wakulima wa shairi, na pia TBL inaenda kufanya utafiti mwingine, inaendelea kufanya utafiti mwingine kwenye upande wa zabibu na mihogo. Kwa kufanya hivi, sisi Wizara ya Kilimo kukaa na wadau wakubwa wazalishaji kama hawa upande wa viwanda, ndivyo tunaweza kusaidia nchi kufungamanisha kilimo na viwanda. Kwa hiyo TBL ni mfano, lakini tutakaa na viwanda vingine ambavyo vinatengeneza bia, viwanda ambavyo vinatengeneza juice na mazao mengine, tukae pamoja kama wadau, tuangalie kwenye supply side wakulima wetu wanahitaji kufanya nini, na sisi kama serikali tuwasaidie wakulima katika hayo maeneo. Lakini on the demand side, hawa wenye viwanda wanahitaji nini, malighafi za mazao. Tukishirikiana nao na sisi tukawasaidia wakulima katika kumiti yale mahitaji ambayo wanahitaji kuwapelekea bidhaa kupitia ushirika. Na hapa jambo la ushirika tumelizungumza na kuwaomba wenzetu kuangalia contract farming ilikuwa ni modo ambayo ilitumika wakati ushirika una changamoto, lakini kama serikali sasa hivi tunaendelea kuboresha ushirika.
From TBL's point of view, it's definitely beneficial for TBL to work with the government and the various agencies that are available within Tanzania to grow and develop the local supply chain. There's big opportunities for improvements to expand both the local supply chains and to avoid any imports for any raw materials. There's clearly a lot of things that we discussed today that I think is going to benefit both, like I said, the farmers and us as TBL, ultimately the government as well. So I think it's been a productive meeting. The topics that we discussed were all very relevant. We had live examples and instances of where farmers are doing well and not so well, areas for improvement. I think the strategy that we're looking at going forward in terms of potentially a 3-year agricultural game plan, looking to close the gaps, is definitely going to work for us. Focusing on smaller buckets of things that will get that right and sustainably grow the local supply chain Is going to definitely work, I think. So it's a very good idea. And again, I think this is definitely required a lot more going forward. If we take a look at the frequency of the meetings, I think this is the first time that we're all meeting, but it's a good base. So it's a very good start, and I think I'm very excited about all the things.